بدر التمام مكملا حسن الختام.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza juu ya hali ilivyo kwa watu walioghafilika kwa kupiga mifano mbalimbali. Maana yake sisi tuzinduke, tusikae katika kughafilika, ili tuwe katika waja wake waliowema. Anapiga mfano mwingine katika Qur'ani kwenye surati Ghafir. Anapiga mfano mwingine katika Qur'ani kwa kusema katika suratul Hijri, anasema walau fatahna alaihim baban minas samaa, hawa hata tungewafungulia mlango mbinguni, fadhallu fihi yarujuna, wakawa wanapanda kwenye mlango huo wanaingia, laqalu innama sukirat absaruna, wangesema sio kweli, macho yetu tu yamezibwa, bal nahnu qaumun mas'urun, na pengine sisi tumerogwa tu na Muhammad, lakini sio kweli. Namna walivyoghafilika. Inawezekana unaye ndugu yako, wewe ni mkubwa, yeye mdogo, ameugua, wewe umemuuguza mpaka amefariki, wewe ukishuhudia. Inawezekana unaye rafiki yako, mfanya biashara mwenzio, mfanyakazi mwenzako, vyovyote itakavyokuwa, umemuona akiinuka mpaka anapoporomoka. Yale yanatakiwa yawe mazingatio kwamba huyu ulikuwa naye mzima, pengine wewe ndo mzazi ulitegemea yeye akuzike wewe, lakini wewe ndo umemuuguza mpaka unakwenda kumzika. Inatakiwa haya yawe mazingatio, tusiangukie na sisi kusema innama sukirat absaruna, macho yetu tu yamezibwa. Sio kweli. Unaona wewe huwezi kufikwa na hali hiyo. Mwenyezi Mungu anatueleza hizo ni alama nyingi katuwekea ili sisi tutoke kwenye kughafilika. Mlianza biashara pamoja, pengine wewe ndo unakopa kwake, lakini yeye leo anaomba pesa ya kula kutoka kwako. Usiseme innama sukirat absaruna, chukua mafunzo ndani yake. Wale walioghafilika, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardh, anasema kuna alama na dalili nyingi kabisa mbinguni na ardhini katuwekea za kutukumbusha kumjua yeye, kutukumbusha kumkumbuka yeye. Yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridun, wanadamu wanapita humo humo lakini hawana habari, wanapuuza, kawaida tu. Inawezekana tunakwenda kumzika, lakini ile ile safari ya makaburini ile tunakwenda ni kawaida tu, hakuna chochote tunachozingatia. Ma yatihim min ayatin min rabbihim muhdathin illa sama'uhu wa hum yal'abun. Wale kule wameambiwa hawafikiwi na aya yoyote kutoka kwa Mola wao mpya, isipokuwa wanasikiliza huku wanapuuza. Usiseme ilikuwa kwa wale Makuraishi, usiseme ilikuwa kwa watu wa Hudi. Jiulize wewe, alama na dalili ngapi zinakupitia katika maeneo mbalimbali? Unachukua mazingatio au unapuuza tu, unaendelea na mambo kama kawaida? Kufiwa na watu wetu wa karibu, kuondokewa na rafiki zetu, kufikwa na mitihani mbalimbali kwa wenzetu na sisi tukashuhudia. Lengo la Mwenyezi Mungu ni kuwa tuchukue mazingatio. Wale tuliokuwa nao ambao leo wako vitandani hawawezi kuinuka, Walikuwa na mipango kuhusu familia zao, walikuwa na mipango kuhusu maisha yao, na sisi pengine tulikuwa sehemu tukijua mipango hiyo, sasa hawawezi tena. Tuchukue mazingatio, tusiseme innama sukirat absaruna. Wale tuliowazika walioko makaburini walikuwa na mipango kuhusu familia zao, walikuwa na mipango kuhusu maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, na pengine sisi tulikuwa sehemu ya mipango hiyo. Tuchukue mazingatio, tusiseme innama sukirat absaruna. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakazingatia yaliyokuwa sawa sawa. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية عشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعما وصفته بالإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.